Babeli ndani ya Kanisa Katoliki, sura ya 15, sura itakayokuwa ikizungumzia mabwana juu ya urithi wa Mungu, makadinali, asili ya ofisi yao, mavazi yao mekundu, maaskofu, mitazamo ya kimaandiko ya jadi zikilinganishwa, makleri, serikali ya kanisa, huduma ya wazee katika kanisa la mahali, vyeo vya kidini 110. Karibu katika mwendelezo wa masimulizi haya. Watu wenye vyeo vya juu kabisa katika kanisa la Kikatoliki la Kirumi baada ya Papa ni kundi la watu wanaoitwa makardinali. Biblia inasema kwamba Kristo aliweka mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu katika kanisa lake. Waefeso sura ya 4 fungu la 11. Lakini hatupati popote dalili kwamba aliwahi kuanzisha kundi la makardinali. Kinyume chake, makardinali wa kwanza walikuwa kundi la makuhani wakuu katika dini ya kipagani ya Roma kabla kabisa ya enzi ya Kikristo. Kijitabu kilichochapishwa na Knights of Columbus, This is the Catholic Church, kinaeleza katika nyakati za kale makardinali walikuwa makleli wakuu wa Roma. Neno limetokana na neno la Kilatini cardo, likimaanisha hinge, nondo ya mlango, na hivyo liliwataja wale waliokuwa wanachama muhimu wa makleri. Lakini kwa nini makuhani hawa wa kale wa Roma waliunganishwa na neno hinge? Wao walikuwa dhahiri makuhani wa Janus, mungu wa kipagani wa milango na nondo. Janus alijulikana kama mungu wa mwanzo. Ndiyo maana mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kirumi, Januari, unatokana na jina lake. Kama mungu wa milango, alikuwa mlinzi wao au mlinzi wa lango. Hata leo mlezi au mlinzi wa milango anaitwa janitor, neno linalotokana na mungu Janus. Janus alijulikana kama mfunguaji na mfungaji kwa sababu aliabudiwa kwa namna hii huko Asia ndogo. Tunaweza kuelewa vizuri zaidi maneno ya Yesu kwa kanisa lililoko Philadelphia. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, mwenye ufunguo wa Daudi, afungaye wala hakuna afunguaye, na afunguaye wala hakuna afungaye. Nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa. Ufunuo sura ya 3 fungu la 7 na la 8. Mungu wa kipagani Janus alikuwa ni bandia. Yesu ndiye mfunguaji na mfungaji wa kweli. Chuo cha makardinali kikiwa na papa kama kichwa chake, anaandika Hislop, ni kielelezo kamili cha chuo cha kipagani cha mapontifu kikiwa na Pontifex Maximus au kuhani mkuu wa kilele, ambacho kinajulikana kilikuwa kimeundwa kwa mfano wa baraza kuu la mapontifu kule Babeli. Wakati upagani na Ukristo vilipochanganywa pamoja, makardinali makuhani wa nondo waliokuwa wakihudumu katika Roma ya kipagani hatimaye walipata nafasi katika Roma ya kipapa. Mavazi yanayovaliwa na makardinali wa kanisa Katoliki ni mangao mekundu, ndege wa kardinali, maua ya kardinali na makardinali makuhani wote wameunganishwa na rangi nyekundu. Biblia inataja wakuu fulani wa Babeli waliovaa mavazi mekundu, watu waliopakwa ukutani, picha za Wakalidayo zilizopakwa kwa rangi nyekundu angavu, wamefungwa mishipi viunoni mwao, waliovikwa mavazi marefu vichwani mwao, wote wanaonekana kama wakuu mfano wa Wakalidayo wa Babeli. Ezekieli sura ya 23 fungu la 14 na 15. Yule kahaba anayeashiria dini ya Kibabeli alionekana amevaa mavazi mekundu ya damu, Ufunuo 17 fungu la 4. Tangu nyakati za kale rangi nyekundu au rangi ya damu imetambulika pamoja na dhambi. Isaya katika siku zake alisema, ingawa dhambi zenu ni nyekundu sana kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji; ingawa ni nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Isaya sura ya 1 fungu la 18. Uzinzi mara nyingine hujulikana kama dhambi nyekundu. Rangi nyekundu pia imehusishwa na ukahaba, kama ilivyo katika usemi eneo la taa nyekundu. Kwa kuzingatia mambo haya, haionekani kuwa vibaya kuhoji kwa nini rangi nyekundu ingetumika kwa mavazi ya watu wenye vyeo vya juu kabisa katika kanisa la Kirumi. Hatusemi kwamba ni kosa kuvaa nyekundu, lakini je, si ajabu kuona desturi hii kwa makardinali? Je, tupaswe kudhani kwamba mitume walivaa mavazi ya aina hiyo? Au huenda ni kweli zaidi kwamba mavazi mekundu ya makardinali yalinakiliwa kutoka kwa yale yaliyovaliwa na makuhani wa Roma ya kipagani? Makuhani wa nondo katika siku za kipagani walijulikana kama flamens. Neno hili limetokana na freya, likimaanisha mtu anayepuliza au kuwasha moto mtakatifu. Wao walikuwa walinzi wa moto mtakatifu ambao waliutendea kwa kutumia fani ya fumbo ya Bacchus. Kama rangi ya moto walioutunza, mavazi yao pia yalikuwa na rangi ya moto, yaani nyekundu. Walikuwa watumishi wa Pontifex Maximus katika siku za kipagani, na makardinali wa leo ni watumishi wa Papa ambaye pia anadai cheo hicho cha Pontifex Maximus. Hawa Flamens waligawanyika katika makundi matatu mahususi, na vivyo hivyo makardinali, makardinali maaskofu, makardinali mapadre.
Na makardinali madekano. Wanaofuata kwa mamlaka chini ya papa na makardinali ni maaskofu wa kanisa Katoliki. Tofauti na majina ya papa na kardinali, Biblia inataja maaskofu. Hata hivyo, ndugu watakatifu, neno askofu limeeleweka vibaya mara nyingi. Wengi hudhani askofu ni mhudumu mwenye cheo cha juu, mwenye mamlaka juu ya kundi la wahudumu wengine wa makanisa. Wazo hili linaonekana katika neno kanisa kuu, kasedro, linalotokana kasedra, likimaanisha kiti cha enzi. Kanisa kuu, tofauti na makanisa mengine, ndilo ambalo kiti cha enzi cha askofu hupatikana. Lakini tukigeukia Biblia, wahudumu wote waliitwa maaskofu, si wahudumu wa miji fulani tu. Paulo alimwagiza Tito kuweka wazee katika kila mji, Tito sura ya 1 fungu la 5. Kisha akaendelea kuwaita hao wazee maaskofu, aya ile ya 7. Paulo aliwaelekeza wazee wa Efeso, alisema, jihadharini nafsi zenu na kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi, maaskofu, kulisha kama mchungaji kanisa la Mungu. Matendo sura ya 20 fungu la 17 na la 28. Neno lililotafsiriwa waangalizi ndilo neno lile lile kwingine limetafsiriwa maaskofu. Neno kulisha linamaanisha vivyo hivyo na neno linalotafsiriwa mchungaji. Hawa wahudumu waliitwa wazee, maaskofu, waangalizi na wachungaji, maneno yote yakimaanisha cheo kile kile. Ni dhahiri kabisa kwamba askofu kwa mujibu wa maandiko hakuwa mhudumu wa jiji kubwa aliyeketi kwenye kiti cha enzi na kutawala kundi la wahudumu wengine. Kila kanisa lilikuwa na wazee wake na wale wazee walikuwa maaskofu. Jambo hili liliwekwa wazi na Martin Luther. Alisema, lakini kuhusu maaskofu tulio nao sasa, maandiko hayajui lolote, walitungwa ili kwamba mmoja aweze kutawala juu ya wahudumu wengine. Hata kabla ya Agano Jipya halijakamilika, kulikuwa na haja ya kutoa onyo juu ya fundisho la Wanikolai. Ufunuo sura ya 2 fungu la 6. Kwa mujibu wa Scofield, neno Wanikolai lilitokana na nikao, kushinda, na laozi, watu, ambalo ikiwa sahihi linahusu aina ya mwanzo kabisa ya wazo la utawala wa kikuhani au makasisi, ambalo baadaye liligawanya undugu uliokuwa sawa. Mathayo sura ya 23 fungu la 8. Katika makuhani na watu wa kawaida. Neno kuhani kwa maana ya kweli linahusu kila muumini Mkristo, sio viongozi wa kidini pekee. Petro aliwaonya wahudumu wasiwe mabwana juu ya urithi wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 1 mpaka la 3. Neno lililotafsiriwa urithi ni kleron na linamaanisha kasisi, clergy. Kama maelezo ya Biblia ya Matthew Henry yanavyofafanua, watoto wote wa Mungu wamepewa cheo cha urithi au makasisi wa Mungu. Neno hili halijawahi kuzuiliwa katika Agano Jipya kwa viongozi wa dini pekee. Katika kukataa mgawanyiko wa bandia kati ya makasisi na walei, haimaanishi kwamba wachungaji hawapaswi kupewa heshima na heshima inayostahili, hasa wale wajitabishao kwa kulihubiri neno. Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu la 17. Lakini kwa sababu ya mgawanyiko huu, mara nyingi watu wa kusanyiko huwa na mwelekeo wa kuweka jukumu lote la kazi ya Mungu juu ya mchungaji. Kwa kweli Mungu ana huduma kwa watu wake wote. Hii si kusema kwamba wote wana huduma ya madhabahuni, lakini hata kumpa mtu kikombe cha maji baridi si bure, bali kina kusudi na thawabu yake. Mathayo sura ya 10 fungu la 42. Itakuwa vyema kila mmoja wetu aombe, Bwana, unataka nifanye nini? Matendo sura ya 9 fungu la 6. Katika Agano Jipya, kazi kamili ya kanisa haikuwekwa kwa mtu mmoja. Makanisa mara nyingi yalihudumiwa na wazee wengi, kama maandiko mengi yanavyoonyesha. Waliwachagulia wazee wengi katika kila kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 14 fungu la 19 mpaka 23. Na katika kila mji. Tito sura ya 1 fungu la 5. Maneno kama vile wazee wengi wa kanisa hutumika mara kwa mara. Matendo sura ya 20 fungu la 17. Yakobo sura ya 5 fungu la 14. Wote ambao wameoshwa dhambi zao kwa damu ya Kristo ni makuhani wa Mungu na ni ukuhani wa kifalme. Ufunuo sura ya 1 fungu la 6, Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 9. Ukuhani wa waamini wote ni wazi kabisa msimamo wa Agano Jipya, lakini watu walipojikuza wenyewe kama mabwana juu ya urithi wa Mungu, watu walifundisha kwamba wanamhitaji kuhani wa kumweleza dhambi zao, kuhani awanyunyizie, kuhani awape sakramenti ya mwisho, kuhani awaombee misa na kadhalika. Waliwafundisha kutegemea kuhani wa kibinadamu, ili hali kuhani mkuu wa kweli Bwana Yesu alifichwa machoni mwao kwa wingu jeusi la mapokeo ya kibinadamu. Tofauti na Elihu ambaye hakutaka kumpa mwanadamu majina ya kujipendekeza. Ayubu sura ya 32 fungu la 21. Wale waliowajikuza kama mabwana juu ya watu walianza kujichukulia vyeo ambavyo haviko katika maandiko, na katika baadhi ya Visa, vyeo ambavyo vinapaswa kumhusu Mungu pekee. Kwa onyo dhidi ya tabia hii, Yesu alisema, msiite mtu yeyote baba yenu duniani, kwa kuwa baba yenu mmoja ndiye aliye mbinguni, wala msiitwe mabwana, kwa kuwa mwalimu wenu mmoja ndiye Kristo. Lakini aliye mkuu miongoni mwenu na awe mtumishi wenu, na yeyote atakayejiinua atashushwa, naye ajinyenyekezaye atakwezwa. Mathayo sura ya 23 fungu la 9 mpaka la 12. Ni vigumu kuelewa jinsi kanisa linalodai kuwa na Kristo kama mwanzilishi wake baada ya karne chache lingeanza kutumia vyeo vile ambavyo yeye alisema visitumike. Askofu wa Roma alianza kuitwa kwa cheo cha papa, ambacho kwa hakika ni mabadiliko ya neno baba. Makuhani wa Ukatoliki wanaitwa baba. Tukikumbuka mojawapo ya matawi makuu ya mafumbo yaliyokuja Roma katika siku za mwanzo lilikuwa dini ya Mithra. Katika dini hii wale waliokuwa wakisimamia sherehe takatifu waliitwa mababa. Encyclopedia ya Kikatoliki katika makala juu ya Mithra inasema mababa likitumika hapa kama cheo cha kidini waliongoza ibada. Mkuu wa mababa, aina fulani ya papa ambaye siku zote aliishi Roma, aliitwa Pater Patrum, baba wa mababa. Sasa kama wapagani wa Roma waliwaita makuhani wao kwa cheo cha baba, na ikiwa Kristo alisema msimwite mtu yoyote baba, basi desturi ya kanisa Katoliki ya kumwita kuhani kwa cheo hiki ilitoka wapi? Kwa Kristo au kwa wapagani? Hata Biblia inatoa mfano wa kuhani wa kipagani aliitwa baba. Mtu mmoja jina lake Mika akamwambia Mlawi kijana, kaa kwangu uwe kwangu baba na kuhani. Waamuzi sura ya 17 fungu la 10. Mika alikuwa mtu mzima mwenye mwana wake. Mlawi huyo alikuwa kijana. Cheo cha baba kilitumika waziwazi katika maana ya kidini kama jina la kikuhani. Mika alitaka awe kuhani baba yake katika nyumba yake ya miungu. Hii ilikuwa aina ya Ukatoliki kwa kuwa ingawa kuhani kijana alidai kusema neno la Bwana, Waamuzi 18 fungu la 6, ibada yake ilikuwa waziwazi imechanganyika na sanamu na upagani. Kanisa Katoliki la Roma linatumia pia cheo cha Monsinyo, Monsigno, ambacho maana yake ni bwana wangu. Ni aina ya cheo cha jumla, Encyclopedia ya Kikatoliki inaeleza, na kinaweza kutumika kwa heshima bila makosa katika kuwasalimu viongozi wakuu kadhaa wa kanisa. Badala ya kuwaita patriarki, Vostra Beatitudine, maaskofu wakuu, Your Grace, maaskofu, bwana wangu, abati, bwana mwenye fadhili. Mtu anaweza bila kuvunja adabu kuwasalimu wote kwa usawa kama monsinyo. Moja ya maana za neno ark ni bwana au mkuu, hivyo kutumia vyeo vyao kama vile archpriest, archbishop, archdeacon ni sawa na kusema kuhani mkuu, askofu mkuu, shemasi mkuu na kadhalika. Kiongozi wa juu wa shirika la Wadominiko anaitwa Master General, bwana mkuu. Tunahitaji tu kukumbusha tena maneno ya Kristo ambayo yako kinyume na vyeo kama hivi: wala msiitwe mabwana, kwa kuwa mwalimu wenu mmoja ndiye Kristo. Mathayo sura ya 23 fungu la 10. Hata cheo cha mheshimiwa Reverend kwa mujibu wa Biblia kinamhusu Mungu pekee. Kinaonekana mara moja tu katika Biblia. Jina lake ni takatifu la kuogopwa, Reverend. Zaburi 111 fungu la 9. Neno Reverend linatokana na neno la Kilatini revere, na kwa mara ya kwanza lilitumika kwa makasisi wa Kiingereza kama cheo cha heshima katika karne ya 15. Aina mbalimbali za cheo hiki ni hizi: the Reverend, the Very Reverend, the Most Reverend, the Reverend, the Right Reverend. Yesu aliposema dhidi ya vyeo vya kujipendekeza, wazo la msingi lilikuwa juu ya unyenyekevu na usawa kati ya wanafunzi wake. Je, hatupaswi basi kukataa mamlaka ya uongo ya nyadhifa hizo za juu ambazo wanadamu huzitafuta ili wajifanye kuwa mabwana juu ya urithi wa Mungu? Na badala ya wanadamu kupokea utukufu, si utukufu wote unapaswa kutolewa kwa Mungu. Mungu atusaidie. Leo tumekumbushwa kupitia historia, na nikukaribishe uendelee kufuatilia masimulizi haya. Utaendelea kugundua mambo mengi maovu yaliyo ndani ya kanisa Katoliki ambayo yalikuwa ni tamaduni za dini za kipagani za Babeli, dini za makafiri, dini za mashetani, dini za wafedhuli. Na leo tumeona kwamba vyeo na namna ya mavazi ya viongozi wa kanisa Katoliki Makadinari na maaskofu na hata mapapa, asili yake si katika maandiko matakatifu, bali ni katika tamaduni na dini za zamani za Babeli, dini za washirikina. Endelea kufuatilia masimulizi haya, utagundua namna kanisa Katoliki, kanisa ovu, kanisa fedhuri, kanisa kafili ambalo linakanyaga amri za Mungu, limebadilisha Sabato ya amri ya nne ya Biblia, amri ambayo Yesu mwenyewe aliendelea kuitunza wakati wakiwa katika mwili wa kibinadamu. Wao kwa jeuri wameibadilisha. Na hivyo niendelee kukutangazia na kukukumbusha amri ya pili pia ya ibada ya sanamu. Waroma waliifuta katika Biblia na hata katika katekizimu zao haipo, ili waendelee kuabudu miungu iliyovikwa majina ya watakatifu. Nikusihi na kukuomba wewe ambaye umeendelea kutunza Jumapili ukiwa katika makanisa ya Kiprotestanti, unapoteza muda. Kanisa la kukimbilia ni kanisa la Mungu, kanisa pekee linalotunza amri 10 za Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato linalotangaza marejeo ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Mungu aendelee kukunyeshea mvua ya baraka ya Roho Mtakatifu. Fahamu zako na zifunguliwe ili ukaione hazina hii takatifu inayodondoka katika masikio yako sasa, ukapange kumwamini Kristo na kuliendea kanisa lake takatifu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu katika mwendelezo wa masimulizi mengine. Baraka za Bwana ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.